Kunyesha. Nikiwa namhusisha studioni Alex Ayub ambaye ni mkurugenzi wa kitaifa wa masuala ya vijana katika shirika la Kenya Red Cross, na ndani ya muda usio mrefu nitakuwa naungana na Dominic Nyakako ambaye ni mwenyekiti wa UASA Kenya, ikiwa ni muungano unaohusisha zile shule za APBET ambazo ni shule zilizopo katika maeneo ya mabanda. Tukiangazia pia katika maeneo hayo ufunguzi wa shule wiki ijayo huenda ukawaje iwapo mafuriko haya na mvua hizi zitakuwa zinaendelea kushuhudiwa. Naam, Alex, karibu kwenye sehemu ya pili. Bila shaka tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa kuu ikiwemo ile taarifa ya ule mkasa wa Mai Mahiu ambapo bwawa moja limeonekana kufurika na kuleta maafa kwenye maeneo hayo kule eneo bunge la Naivasha. Pia kuna ile ajali ya boti ambayo imetokea katika eneo la Tana River, na tukiangazia maeneo mengine ambayo yanaendelea kuathirika na mafuriko. Labda takwimu ni zipi kutoka kwa shirika la Kenya Red Cross kuhusiana na ule mkasa wa Mai Mahiu kufikia sasa? Najua masuala yanaendelea kuibuka kwa sababu shughuli za uokozi zinaendelea, lakini kufikia asubuhi masuala yalikuwa yakoje kwa upande wenu?
Kwa sasa kama vile ulivyosema ni kwamba juhudi za kuweza kuokoa wale watu walioathirika zinaendelea na takwimu pia inazidi ikibadilika kulingana na idadi ya watu ambao wameweza kupoteza maisha yao. Kwa sasa kutokana na shirika la Kenya Red Cross tumeweza kupata idadi ya watu 40, watu 40 wameweza kuathirika, wameweza kupoteza maisha yao na wengi zaidi wameweza kuathirika, na takwimu hii huenda ikabadilika. Ukiangalia takwimu ilikuwa ni kuamkia asubuhi wa leo, na takwimu inaendelea kubadilika kwa maanake juhudi zinaendelea kufikia sasa, na huenda mengi zaidi yakaweza kutokea, na takwimu zitakapoweza kubadilika pia tutaweza kuzipeana.
Naam, nimhusishe Dominic Nyakako ambaye kama nilivyokuarifu ni mwenyekiti katika vile vile kaunti ndogo ya Embakasi katika ule muungano wa shule za APBET ambazo ni shule zinazotoka maeneo ya mabanda. Kuna baadhi ya sehemu, Dominic, kama vile sehemu za Kibra, za Mathare ambazo tumeona pia mvua ikiwa na athari katika sehemu hizo, hususan mafuriko. Mwanzo karibu sana studioni. Na anasema chelewa ufike.
Asante sana.
Na maeneo haya ukiwa wewe ni mdau katika hususan kusimamia shule ambazo zipo kwenye maeneo haya, ufunguzi wa shule umeahirishwa hadi Jumatatu ijayo kwa hofu ambayo wengi walikuwa nayo, wazazi na wadau wengine wa elimu katika maeneo hayo na maeneo mengine ya nchi. Hili linatosha, juma moja linatosha katika kuweza kujitayarisha, hususan ukiwa unaangazia maeneo ambayo shule unazosimamia zinatoka?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dominic Nyakako, nasimamia mashule ya kibinafsi ya kiwango cha chini, na mimi ni mwenyekiti Embakasi Sub County, na utaniruhusu nitumie lugha ya Kiingereza ama Kiswahili kwa sasa?
Kiswahili kidumishwe. Sasa hivi tupo kwenye anga za Kiswahili kwa sababu tunataka mtazamaji ambaye hajakwenda shule aweze kuelewa, na huyo unazungumza naye moja.
Asante sana.
Nafikiri maeneo ya Mathare ya watazamaji watakuwa hawajui Kizungu, kwa hivyo tafadhali jibidishe.
Ni kweli hii mvua mafuriko imeleta hasara kubwa sana. Tukiangalia upande wa mashule kama zetu zile ziko kiwango cha chini kama Mathare, kufikia jana tulikuwa na ripoti ya kwamba karibu shule 20 zimefaguliwa na maji, na hiyo imeleta hasara kwa wakurugenzi wa shule na pia kwa wazazi ambao tayari wengine walikuwa wanatayarisha watoto kufungua shule leo. Na kuahirisha kufungua shule ni vizuri kwa sababu ya usalama ya watoto, lakini pia imekuja kama imechelewa kwa sababu wazazi wengi tayari walikuwa wametayarisha watoto wao kufungua shule leo asubuhi, na unapata ya kwamba habari inakuja usiku.
Naam.
Itabidi mashule zetu na Kenya mzima tutii hiyo, lakini imetuadhiri kwa kiwango kingine. Na pia ni vizuri kwa upande mwingine ya kwamba imetupea nafasi ya kutayarisha yale mashule yale yalibomoka ama yale yaliharibika na maji. Yeah.
Naam.
Lakini hii mafuriko imeleta hasara kubwa sana kwa mashule zetu kwa sababu mashule zetu za APBET schools ni zile shule zimejengwa na mabati ama mbao. Unapata ya kwamba hiyo kufaguliwa na maji ni rahisi sana.
Naam. Alex, ukiwa pia umehusika katika masuala ya juhudi za kwenda kufanya uokozi na usaidizi katika maeneo haya, hali ipoje hususan kwenye maeneo ambayo unapita ya mabanda na unaona kuna shule na ufunguzi wa shule juma lijalo huenda ukawa ni sambamba na yale matayarisho ambayo tutakuwa tumeyafanya juma hili?
Kama vile mwenzangu ameweza kuuzia, utapata kwamba kweli mafuriko yameweza kupitia katika maeneo sana sana. Ukiangalia maeneo mitaa ya mabanda ambayo anaweza kuzungumzia, unapata kwamba majumba na mengine ambayo pia yanatumika kama mashule yameweza kusombwa na maji, na kusema kweli hatuwezi kaa tukasema kwamba tutakuwa na muda wa kutosha kuweza kuhakikisha kwamba yale mashule yameweza kujengwa tena na wanafunzi wakaweza kurejea. Kweli serikali imeweza kupeana imeweza kutoa ilani na kusema kwamba labda shule zitaweza kufunguliwa wiki ijayo, kulinganisha na matarajio ya wengi ambayo ilikuwa kwamba mashule yanafunguliwa wiki hii. Na kusema kweli, unajua wakati kama huu ambapo tunasema kwamba ni wakati wa janga, labda mambo yanaenda yakibadilika kwa kasi sana. Na kwa kweli ukiangalia labda serikali iliweza kupiga kuangalia kujipatia muda na kuweza kuona kwamba kwa sasa kweli itakuwa tunahatarisha maisha ya wanafunzi, maisha ya walimu na washikadau wengine ambao wanahusika katika mambo ya elimu. Labda niweze tu kusema ni kwamba huenda kukakuwa na changamoto kweli, sana sana hata wiki ijayo itakapokuja. Maanake tunasema kuna miundo msingi ambayo kwa mfano mashule yenyewe yameweza kubomolewa. Kuna wale wazazi ambao wameweza kuondolewa katika makazi yao na wanafunzi walikuwa labda wako katika karibu na mashule fulani ambapo walikuwa wanaenda. Kuna walimu ambao hatakuwa na uwezo wa kuweza kurejea katika kurejea darasani wiki ijayo. Kwa hivyo huenda tukakuwa na labda hali ambapo washikadau wengi watahitajika kuweza kuhusishwa ili kama kweli tutaweza kufungua shule wiki ijayo ikawa kweli tuna ule uwezo, lakini kwa sasa litakuwa ni changamoto na ni changamoto kubwa.
Dominic, masuala ya usalama wa kiafya yapoje tutakapoweza kufungua shule kwa muhula wa pili juma lijalo, siku ya Jumatatu, ukiangazia kwamba maeneo ambayo shule za APBET zinatoka na maeneo mengine pia kumefurika vyoo labda kwa sababu ya mafuriko, kuna ule mkurupuko ambao unaonekana ama unahofiwa kuwepo wa yale magonjwa yanasababishwa na maji chafu.
Kama mashule zetu ambazo zinapatikana kwa kivibanda, ni kweli ya kwamba marupuko ya magonjwa yanaweza kuwa. Sasa ombi letu ni kwamba serikali ijaribu ilete dawa ya kupea watoto. Hata kama tutafungua shule wiki ijayo, bado kwa sababu kuna mafuriko na maji chafu yameingia kwa shule, wafanye kitu inaitwa fumigation ama walete dawa ya kuweka kwa maji ama kuchanja watoto ili tuzuie magonjwa kama kipindupindu.
Kwa upande wenu mmejipangaje nyinyi kama wasimamizi wa shule za APBET? Kwa sababu kama mnavyojua kwamba maeneo kadhaa ambayo shule hizi zinatoka ulivyotaja ni maeneo ambayo yameathirika na mafuriko. Lazima mmeweka mikakati nyinyi kama muungano.
Tumeweka mikakati na kuna mashule mingi kama upande wa Mathare, Kibera, kufikia jana kuna ripoti tulikuwa tumepata na kwa yale shule ambazo imebomolewa na maji ama mafuriko, tuko na mipango ya kwenda kuwasaidia ili tuwasaidie tena kurejea ile hali yao ilikuwa kabla ya mvua. So tunajaribu sana. Hata hivyo hatuwezi fanya yote kwa sababu ni hasara kubwa. Unapata shule mzima imefaguliwa, mabati zimeenda, but tutajaribu sana vile tunaweza ili tusaidie kwa kiwango kingine. Na pia tunaomba serikali ama area MP, area MCS, if they can come, wakuje tushikane mikono ili turejeshe haya au hizi shule ambazo zimebomoka waendelee na kusomesha watoto, kwa sababu ukiangalia Nairobi, shule mingi ni ya APBET schools. Shule za serikali ni 200 na kitu. Unapata ya kwamba APBET schools in Nairobi ni kama 800. So hizi shule kama zitawachwa bila kuangaliwa ama kusaidiwa, warejelee kwa ile kiwango walikuwa kabla ya mvua, Watoto wengi watakosa kwenda shule. Sasa tuna ombi letu, hata kama tumejiandaa kama muungano wa APBET Schools, hatuwezi beba hiyo mzigo yote. So tunaomba wale wanaweza tusaidia pia tusaidie, ili tusaidie yale shule ambazo zilikuwa zimebomoka. Yeah.
Alex, usaidizi wa dharura kwa sasa hivi kwa watu ambao wameathirika na mafuriko ni upi?
Kwanza kabisa ni kuokoa maisha kwa watu ambao wameweza kuathirika, kwamba kwanza kabisa tunajaribu kuokoa maisha ili tuweze kuzuia maafa zaidi. Na zaidi ya yote pia kuna mambo kama kuweza kupatiana chakula. Kwa maana yake unapata pia kuna ekari nyingi sana pia ya chakula ya labda ya mimea ambayo imeweza kufagiliwa, kusombolewa. Kuna watu wameweza kupoteza zile mbinu zao za kuweza kujikimu kimaisha, kibiashara. Kwa hivyo pia tunaweza kupatiana chakula katika zile kwa wale watu ambao wameweza kuathirika. Na pia kama vile mwenzangu amesema, kuna yale madawa ambayo pia anaweza kupatiana. Kwa mfano unaangalia kwamba kuna
Mkurupuko.
mkurupuko wa magonjwa, kwa mfano kipindupindu na mengi zaidi ambayo malaria pia huenda pia tukaweza kuona ikirudi kwa wingi sana. Kwa hivyo pia tunaweza kupatiana haya, na pia kuna wale ambao wanahitaji labda kuweza kupatiwa vitu kama blanketi, wengine tunaweza kuwatengenezea zile hema ili waweze kupata makazi mbadala kwa muda huo. Kwa hivyo mahitaji ni tofauti tofauti, na hata labda kwa wale wa Kenya ambao wako pale wanaotazama saizi, unapata tunasema kwamba lile ambacho uko nacho ni rahisi, ingekuwa bora kwamba uweze kusaidia na kuweza kutufikia pia. Kwa maanake kwa sasa tuna zaidi ya familia 19,000 ambazo zimeweza kuathirika, na hao wote wana mahitaji tofauti tofauti, lakini kwa dharura ni kwamba wanahitaji chakula, wanahitaji madawa, wanahitaji sehemu mbadala za kuweza kuishi, labda sehemu mbadala na labda nguo na vitu kama hivyo.
Dominic, kuna harakati ambazo serikali imeanzisha baada ya kuahirisha ufunguzi wa shule ni kutuma maafisa katika maeneo mbalimbali ili kupata ile taarifa kuhusiana na hali ilivyo, mafuriko. Sijui kama kuna ushirikiano wote ambao nyinyi kama muungano mmeanzisha baina yenu na serikali za ngazi ya kaunti ama wadau katika sekta mbalimbali katika kuweza kuhakikisha kwamba shule zinapofunguliwa, je, kuna maeneo ya shule ambazo za APBET ambazo zinahitaji kuhamishwa maeneo salama kwa muda, kuna labda vifaa ambavyo vitahitajika kwa wakati ule, na pia kuhatarisha tu labda wazazi ambao watakuwa wanawaleta wanafunzi katika maeneo yale ya shule za APBET ambayo labda yapo kwenye hatari ya mafuriko.
Yeah, kuna ile namba tulipewa ya kwamba tunaweza peana ripoti kwa county kwa yale shule ambazo zimeharibika ama zimesombwa na maji. Hata hivyo haijakuwa ile kiwango vizuri ya kufikia kila mtu, kwa sababu kuna wengine ambao hata simu ya kupiga kuna imebebwa na maji. Sasa tunajaribu kama APBET organization ya kwamba watu wetu, kwa sababu tuko na viongozi kwa kila wards, so tunajaribu ya kwamba watembee kwa kila kijiji ama kwa kila eneo wakiangalia hali ya shule, alafu watupee ripoti tufikishie county government ili waweze kujua ya kwamba kwa kweli haya ama hizi ndio shule ambazo zimeathirika kwa sababu ya mafuriko. Yeah, lakini hakuna ile harakati vizuri, mpangilio vizuri ya kusaidia hawa. So unapata ya kwamba serikali inaangalia sana zile mashule zao, the public schools, but our schools hawajaangalia sana. So ni sisi kama muungano wa APBET tufikie watu wetu ili tuwalete kwa limelight wasaidiwe. Yeah.
Alex, kabla tuende mapumziko tulikuwa tumezungumzia masuala ya kijiografia. Haya yanaathiri vipi kujitayarisha zaidi kwenye siku za usoni na mvua kama hii? Hata kama tunaiona ni ya kuzidi kidogo kushinda siku za nyuma, lakini labda matayarisho ya kuangalia sehemu ambazo barabara imekatika, na kuna baadhi ya viongozi wanasema kwamba sio mara ya kwanza sehemu hizo barabara kukatika. Miundo msingi inapojengwa, kuna baadhi ya masuala ambayo tunaweza kuyafahamu na kuhakikisha kwamba tunajitenga na athari kama hizo.
Ni kweli ukiangalia kwamba kuna labda tukiangalia tu mambo ya kijiografia na kuangalia vile nchi yetu ilivyo, Kuna sehemu ambazo kusema kweli labda tusipochukua zile hatua zinazofaa wakati tunaweza kutengeneza miundo misingi, unaweza pata kwamba kweli kutaweza kuwa na athari. Kwa mfano, ukiangalia katika zile sehemu ziko juu, kama ukiangalia maeneo ya kati ya Kenya, kwa mfano ile Central Region, unapata kweli mito mingi yanaanzia kule. Kwa hivyo ukiweza kuangalia kufuatilia njia ya mito hizi hadi ufike labda huko kwenye bahari, mingine yanaweza kufika katika maziwa kama yale Lake Victoria, Lake Turkana, unapata kwamba ni rahisi kusema kwamba kuna uwezekano wa wale watu ambao wanaishi katika hizo sehemu za chini kuweza kuathiriwa na mafuriko, na si leo tu na si jana peke yake, na huenda ikafanyika tena. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukiangalia kulingana na makazi na labda shughuli za ukulima na shughuli zile zingine, ni kwamba tunaweza kuwa na harakati labda za kuweza kuwachukua, kuwahimiza wale wakazi kuweza kwenda sehemu za juu, sana sana maeneo ambayo yana sehemu hizo na pia zimeweza kuangaliwa na kweli ziko salama. La pili ni kuangalia katika labda ujenzi wa barabara na ujenzi wa mambo mengine. Kwa mfano tukiangalia stima inapopitia, ukiangalia mambo ya kama ya kuweza hizi za simu na nini, unapata kwamba kwa mfano barabara nyingi unapata zimeweza kupitia katika njia ya maji na mito mingi yanaweza kupitia labda juu ya barabara wakati mvua unaponyesha, na unapata kwamba madaraja yenyewe labda hayako katika kiwango cha juu ambacho kinaweza kuhakikisha kwamba labda hata mvua likinyesha linaweza kupita chini kwa usawa na siweze kuweza kupita kiasi. Na kwa hivyo pia ni changamoto na ni wakati mzuri kwa sisi wa Kenya pia kuweza kuangalia. Kwa mfano, mara nyingi tumezungumzia tu kwamba hakuna barabara mahali fulani, lakini sasa zaidi yote barabara kweli tumeweza kuona zimeweza kujengwa, lakini ukiangalia barabara zenyewe ziko hali gani? Barabara zingine kwa mfano, na ni kitu ambacho si geni kuliona, unapata kuna hata hapa Nairobi utapata kuna sehemu ya barabara ambayo mvua kidogo tu hivi ikinyesha pale kunakuwa na kidimbwi. Na ni kitu ambacho inafika mahali tunajiuliza kwamba ni kitu ambacho kimepangiwa labda ama ni hatuna ule ujuzi wa kutosha, lakini ujuzi upo. Kwa hivyo labda katika hizi harakati zetu za kujenga hizi barabara ingefaa kuwa tuweze kuangazia zaidi kwamba lile barabara linaweza kukimu labda mvua inaponyesha na mambo mengine pia ya hali ya hewa yanapotokea, na pia kuhakikisha kwamba tusipende zile njia mkato, kwa manake leo tunaweza kuwa tumeyaweka leo, lakini kesho itakuwa ni maisha ya mtu ako hatarini, kwa manake tuliweza kutumia njia ya mkato.
Dominic, changamoto ni zipi tunapojiandaa kufungua shule wiki ijayo? Ukiangalia shule za maeneo ambapo miungano ama shule za APBET ziliko katika masuala ya wanafunzi, wazazi wenyewe na hata maeneo ya shule. Nafikiri tumezungumzia zaidi miundo msingi ya shule kuharibika, lakini changamoto zingine ambazo huenda mkakumbana nazo nyinyi kama wasimamizi wa muungano wa APBET na shule hizo katika ufunguzi wa shule ni zipi?
Changamoto yenye shule zetu ziko nazo wakati huu ni kwamba hatuna vitabu mingi zimeenda na maji, na pia imeleta hofu kwa wazazi. Unapata shule mingi watoto hawatarudi kwa sababu wamekuwa displaced. Wengine walikuwa kwa hiyo eneo imefagiliwa na maji kama Mathare, Kibera, unapata sasa wameenda eneo lingine na kupata shule tena itachukua muda. Na ukiangalia kwamba kuna wale ambao pia walikuwa candidates, wale wanaenda kukalia KPSEA exams, wakiwa wamekuwa displaced, itakuwa changamoto sana sisi kama wakurugenzi wa shule ama walimu kuwatafuta ili warudi, na hata tukiwatafuta wataenda kwa shule gani kama tujatengeneza ama hatujapata msaada wa kutengeneza yale yaliharibika. Sasa na pia venye nilisema ya kwamba shule zetu ni zile za kiwango cha chini, na kuna ile karo wazazi wanalipa. Utapata ya kwamba huyu mzazi kazi yake imeharibika, penye alikuwa anaweka kazi imebebwa na maji. Sasa utapata itakuwa shida sana kwa huyu mzazi kutoa karo ama kulipa, na bila kulipa hiyo shule haitaendelea, kwa sababu tunahitaji malipo hayo hata kama ni kidogo kuendesha shule na pia Kulipa walimu na kulipa vitu zingine za shule. Sasa changamoto iko mingi. So hao wazazi ambao wamekuwa displaced, tunaomba ya kwamba kama unaweza saidiwa warudi in their areas after what maji isharudi chini ama mvua hiyo mfuriko imeisha. Lakini tukiwacha utapata ya kwamba watoto wengi watakosa kuenda shule mwaka huu na watakosa pia kufuatilia mtihani. Yeah.
Masuala ya kisaikolojia, Alex, yapoje ukiangalia walioathiriwa kwa kupoteza mali yao kwa upande mmoja au mwingine, walipoteza wapendwa wao tunapoendelea kushuhudia mvua hizi?
Kweli watu wengi wameweza kuathiriwa kiakili na pia kisaikolojia. Kuna saizi kwa mfano ukiangalia katika lile sehemu la Mai Mahiu, kuna wengi wameweza kupoteza wapendwa wao na pia kuweza kupoteza baadhi ya mali yao. Na tumeweza kwa mfano saizi kuna wenzetu wa Kenya Red Cross ambao ni watu ambao wana saikolojia, wana ule ujuzi na wanapeana ile huduma hapo hapo katika maeneo yenyewe na pia maeneo mengine ambayo yameweza kuathirika.
Ushauri.
Na pia tuko na nambari ambayo ni ile nambari ambayo ukilipiga hautozwi ada yoyote, lile toll free la 1199 1199. Na pia pale ukipiga unaweza kuzungumza na labda mwanasaikolojia ambaye anaweza kuzungumza na wewe, anaweza kupatia wosia, anaweza kusaidia, na labda ikiwa kuna uwezo wa kuweza kukusaidia zaidi, labda kupeleka mahali ama kuweza kuona mtu pia, wanaweza kupatia hiyo usaidizi.
Na kwa kupata usaidizi tu, mtu anapokuwa na dharura, ameamka nyumba yake imesombwa na maji, ama ameamshwa usiku na maji, anawafikia vipi?
Hiyo namba pia ambayo tumepatia namba ya simu ni hiyo hiyo pia ya kuweza kuitumia. Ukiweza labda uko mahali umeweza labda ukiwa nyumbani ama uko kwa njia ama unajua mwenzako. Maanake pia tumeweza kushuhudia Wakenya pia wanaweza kujuliana hali na labda wanapigiana wenzao kwa wenyewe kwamba kuna jambo fulani limetokea ama niko mahali siwezi toka. Tungewaomba Wakenya waweze kupiga namba yetu ambayo pia haina ada yoyote, ile ya 1199, 1199, na ukiweza kupiga utaweza kuzungumza na mwana Red Cross. Na pia tuna wale katika matawi yetu ya Red Cross katika kaunti zote 47 tuna wale watu pia ambao wanakaa usiku na mchana kuhakikisha kwamba labda jambo lote likitokea. Kwa hivyo usiogope kwamba utapiga labda na watu wachelewe kufika, kwa maanake tuko ngangari, tuko imara, na tunashukuru sana wale ambao wameweza kujitokeza kutusaidia wakati huu.
Kwa kumalizia, Dominic, masuala ya kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao watakuwa wanakuja kufungua shule juma lijalo, hususan kwenye maeneo ambayo shule za APBET ziko na zimeathirika na mafuriko, kisaikolojia, kuna mipango yote ya ushauri nasaha, kuna mipango yote ambayo labda mmejipanga hata kuzungumza na walimu ambao watakuwa wameathirika ili kuweza kurudisha watu katika saikolojia ya kawaida wanapoanza tena muhula wa pili kwa masomo?
Yeah, mpango iko. Venye nilikuelezea hapo mwanzo ni kwamba organization yetu iko na viongozi kwa kila eneo vijijini, na kwa hayo tuko na what we call WhatsApp groups, whereby we talk to our members, we send encouraging messages hapo, tunawazungumzia hapo. Wale ambao wako na challenges wanaongea, tunawatumia watu wa kuwasaidia, kuwaongelesha. Na kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, pia kuna ile kiwango ingine ambao tuko na NEC team in our organization ambao wanawafikia directly kuwaongelesha na kuwasaidia kwa namna yote ambao wangependa wasaidiwe. Yeah.
Naam, takuwa natamatisha na kauli yake Dominic hapo akiwa anazungumzia baadhi ya mikakati.